Tunapozungumzia malezi kwa kifupi, kama tuna maeneo matano tunayoyataja. La kwanza kabisa, malezi ya kimwili. Mama wajawazito, mtakumbuka naenda kliniki, hali ya ujauzito tunaangalia mtoto tangu yuko tumboni, anakuaje, anacheza, unapata madini yale ya chuma, folic acid na kadhalika. Tunaanza kumkagua tangu yuko wapi? Tumboni, katika hali ya ujauzito. Sisi tunahimiza hapa, nizidi kuhamasisha na kusisitiza watu waende kliniki mapema baada ya kujua kwamba wamepata ujauzito. Na ninaposema watu ninamaanisha wenza, mume na mke, waende wakafanye taratibu zile za kiafya katika hatua hiyo ya ujauzito. Kwa hiyo malezi yanaanzia pale mtoto yuko tumboni. Akizaliwa tu tutamchukua uzito, atafanya nini na kadhalika. Hatua ya kliniki inaendelea, malezi yale ya hatua ya mwanzo kabisa ndani ya zile siku 1000 almaarufu. Kwa maana ameanza miezi 9 ya ujauzito na mwaka mmoja kama na nusu hivi ya unyonyeshaji. Kwa hiyo siku zile 1000 za kwanza. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ile ya malezi. Katika hatua hii ni muhimu sana mama mjamzito kupata mlo ulio kamili kadiri pia ushauri wa madaktari, ikiwemo masuala ya kuongeza damu, kufanya mazoezi kidogo ili awe na umahiri katika zoezi la uzazi na kadhalika. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya kumlea mtoto akiwa tumboni na baada ya kuzaliwa. Lakini hatua ya pili ni hatua ya kiakili. Mtoto ili akue anahitaji pale chakula kilicho bora, na chakula cha kwanza kabisa maziwa ya mama yake. Baada ya muda wataalamu watawaambia unaweza kuchanganya kidogo na nini na uji, lakini ukiwa na virutubisho. Leo hapa tumepewa elimu baadhi ya hivyo virutubisho. Kwa hiyo ni hatua ya pili ile, ukuaji sasa wa kiakili by way of chakula kizuri, ili kuanza kufanya ubongo ukue na mwili ukue katika uwiano ulio mzuri. Na zaidi ya hapo pia kuanza kupewa elimu ile ya mwanzo na mama au na baba, kukaa, kuinua mguu, kutembea, kufanya nini, baadaye kumpeleka shule na kadhalika na kadhalika. Na sehemu ya ukuaji wa kiakili ni ile sasa ya sisi kwenye serikali na sekta binafsi kwenye utoaji sasa wa elimu yenyewe kupitia walimu wetu. Ni hatua ya pili ya malezi. Kila mzazi anataka mwanaye apate elimu, na kwa hiyo una wajibu wa malezi ya mtoto wako kwa ukuaji wa kiakili wa kumpatia elimu.
Mimi naitwa Matilda Kiati, mwenyekiti wa mtaa Karume, kata ya Mnadani. Kwa kweli siku ya leo ya lishe kwa kweli ni siku ambayo ni ya furaha sana, kwa sababu ni masuala mengi na ni makubwa na mazito na ya kuleta maendeleo hasa katika watoto wetu. Ndugu mtangazaji, mambo mengi wamesema, mambo mengi amesema mkuu wa wilaya, na tumeona kwamba vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya lishe kwa ajili ya watoto wetu yamekwenda vizuri. Lakini niseme kwamba swala zima kabisa umeongelea mpaka ukatili wa jinsia. Hawa watoto sisi kama wazazi inabidi tuweze kuchukua majukumu makubwa sana kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawalinda, kwa sababu hawa ndio taifa la leo na taifa la kesho.
Kwa majina naitwa Pudensiana Materu. Kwa kweli nimefurahi sana leo kwa sababu nimepata elimu ya afya. Nimepata elimu ya afya kuhusu mboga mboga, mambo ya lishe kwa vitu vya kuchanganyia kwenye uji. Nimepata somo pia la jinsi ya michanganyiko, maana nimeonyeshwa michanganyiko yote. Kwa hiyo kwa kweli sijatoka hivyo hivyo, nimetoka na kitu. Ndiyo, na ninaahidi kwenda ninakoenda huko kwenye jamii inayonizunguka na majirani kuwapa elimu hii.